Wanachama ni nani, ni nini wanafanya na faida gani tutakuwa nazo kama club. Then baada ya hapo tutaenda kwenye zoezi la kusaini mkataba, tutakuwa tumemaliza shughuli yetu. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kumkaribisha kakaangu Godfrey ili kusudi aweze kuongea na wanachama. Karibu sana.
Ndugu wananchi wa habari, sisi ni kampuni ya Orbit Securities Company Limited. Sisi ni mawakala au madalali wa soko la hisa Dar es Salaam. Tunajihusisha na kutoa ushauri kwenye uwekezaji kwenye soko la hisa. Kwa hiyo makampuni yote ambayo yamejiorodhesha kwenye soko la hisa, kama wewe mwekezaji mmoja mmoja au kampuni, huwezi kwenda huko bila kupitia kwa mawakala ambao wamepewa leseni na Mamlaka ya Masoko na Mitaji na Dhamana CMSA, ambaye ni agent ya serikali. Kwa hiyo sisi Orbit ni kati ya makampuni 17 ambayo yamepewa leseni na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA kuendesha au kushughulika na shughuli za kutoa ushauri kwenye uwekezaji wa masuala ya hisa au hati fungani kwenye makampuni ambayo yamejiorodhesha kwenye soko la hisa. Tunatoa ushauri kwa mtu mmoja mmoja, mtu binafsi, makampuni binafsi, mashirika na watu wengine wa kigeni. Lakini tunasaidia makampuni yaweze pata mtaji wa muda mrefu kwenye soko la hisa. Kama klabu ya Yanga hivi ikitaka kuongeza mtaji, inao uwezo wa kuja sokoni, tukaishauri, ikatumia njia mbalimbali. Mojawapo ikaweza ikatoa hisa kwa wanahisa, kwa wanachama wake na watu wengine, lakini vile inaweza ikatoa hati fungani ikakopa kwa wananchi, akapata hela kwenda kufanya miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Zoezi hilo linaweza kufanywa kupitia kampuni ya Orbit akiwa kama mshauri mkuu na wengine ambao wanaweza kuwa wamepatikana. Kwa hiyo kazi yetu sisi kubwa ni hiyo. Lakini leo nipo kwa jukumu moja tu la kueleza namna gani tutashirikiana na klabu ya Yanga tukidhamini mechi hizi mbili kuweza kupatia fursa wanamichezo hususan wanachama wa Yanga na matawi yake yote na wanamichezo wote kwa ujumla nchini, namna gani za kutumia fursa za masoko ya mitaji kwanza kuweza kujiongezea kipato, pili kukuza kipato chao, na tatu na kufanya kuweka akiba ya kipato chao. Pamoja na michezo tunayoifanya, shughuli zetu za michezo tunazozifanya, lazima tuwe na uwezo wa kuweza kukuza kidogo tulicho nacho, lakini tuweze kukilinda kile tulicho nacho kidogo, ili tuweze kuchangia klabu yetu kwa mwaka bila kuwa na shida yoyote, au kukuza mataji yetu bila kuwa na shida yoyote. Lazima tuwe na culture na utamaduni wa kuweza kusave kidogo tulicho nacho. Kwa sisi kama Orbit Securities leo tunawatangazia mfuko wetu mpya wa uwekezaji wa pamoja. Tumeingia kwenye biashara ya kuendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambayo itajulikana kwa jina la Inuka Money Market Fund au Inuka Fund. Inuka Fund ni mfuko wa uwekezaji ambao unatoa fursa kwa kila mwananchi, kwa kila mwanamichezo, kwa kila mwanayanga kuweza kushiriki kwenye uchumi wa taifa hili. Mfuko wetu wa uwekezaji wa Inuka unatoa fursa wewe kuweza kuwekeza kwa pamoja katika mazingira ya amana mbalimbali. Kuna amana za makampuni binafsi ambazo ni hati fungani, lakini kuna amana za serikali, za hati fungani za serikali. Kiwango cha chini cha mwananchi kuweza kununua hati fungani ya serikali ni shilingi milioni 1, ambao inaweza ikawa ni vigumu kwa mwananchi kuweza kufika hiyo kununua hivyo vipande, hizo hati fungani. Sasa sisi Orbit kwa ubobezi wetu zaidi ya miaka 25 sokoni, tukaona ili kuweza kumwezesha kila Mtanzania kuweza kununua hizo hati fungani, tutengeneze mfuko wa pamoja, mfuko wa Inuka, ambapo mwananchi ataweza kuchangia aidha kila wiki au kila mwezi shilingi 10,000 unawekeza huko. Sisi shilingi 10,000 yako hiyo tunaiwekeza kwenye hizo hati fungani mbalimbali, na tutakupa riba kwenye hiyo uwekezaji wako wa shilingi 1,000, 10,000. Kwa hiyo unaweza kuweka na mpango maalum kwamba mimi kila mwezi au kila wiki Ni save shilingi 10,000 au 100,000 au milioni 1, ili kila mwaka tupatie riba sio chini ya 12% kwa mwaka na haina kodi. Kwa huu ndio mpango ambao tunauleta kwenu kwa wanamichezo, wana Yanga, kwamba sasa ifike mahali ulipaji wa michango yako sio ni changamoto. Uendeshaji wa matawi yako kwenye matawi yenu kule sio na changamoto. Kile kidogo mlicho nacho mnakiwekeza kwenye mfuko wa Inuka. Inuka sisi tunaifanyia kazi, tunauzungusha kwenye bidhaa muhimu, bidhaa ambazo hazina vihatarishi vingi, kwenye hati fungani za serikali, za mabenki, za makampuni binafsi. Mwisho wa siku kwa mwaka tunakupa riba isiyo chini ya 12%. Kwa hiyo tuko mbele yenu kuwapa hiyo fursa. Uwekezaji wa namna hii unachangia sana kwa kiasi kubwa kuleta tabia ya kuweka akiba. Kama tunavyojua Tanzania wengi hatuna utamaduni maybe wa kuweka akiba kidogo kidogo kwa ajili yetu. Lakini leo kwa kutumia mfuko wa akiba unaweza kuwa na malengo yako mbalimbali. Inawezekana wewe ni bodaboda au ni mama ntilie au ni mfanyabiashara, unataka uone save kila siku. Unawezaje kusave? Unasema mimi nitakuwa na vipande vya Inuka kwa hela yangu ndogo ndogo nilionayo kama shilingi 10,000, 100,000 kila siku, kila mwezi au kila wiki. Ikikaa huko mwaka mzima nitaweza kupanua biashara yangu, nitaweza kupanua kanunua bodaboda nyingine, au nikajenga nyumba, au nikanunua kiwanja. Kwa sababu kana huko mtaani ni rahisi kuitumia, Lakini ukileta sisi kwetu ni rahisi kuisave na kuongezea pale. Kwa hiyo kiwango cha chini cha kuwekeza ni shilingi 10,000. 10,000 yako inakuvusha, inakusogeza mahali pengine kimaisha. Na mfuko huu unatoa fursa wewe kuingia na kutoka muda wowote ndani ya siku 3. Inawezekana umeingia leo wiki ile leo tarehe 11, 12. Then baada ya wiki ijayo ukasema nataka kutoka. Basi tunakuja pale ofisini, tunakuja kwetu, tunakujaza form, sisi tunakutoa, tunauza vipande vyako, tunakupa hela yako plus na riba ambayo imeongezeka kwa siku ambazo umekaa kwenye mfuko wetu. Kwa hiyo haina babaishi wowote kwenye hilo. Na msimamizi mkuu wa mfuko huu ni benki ambayo inaaminika ili kuhakikisha kwamba hela za wawekezaji ziko salama. CRDB ndiye atakuwa mdhamini na msimamizi wa fedha zako. Ziko salama. Kazi yake yeye ni kuhakikisha kwamba sisi kama wenye promota wa mfuko tunatekeleza yale ambayo tumeahidi kwa wawekezaji, ili ile isichezewe, isiende mahali ambapo sipo salama. Kwa hiyo kazi yake itakuwa ni hiyo. Niwahakikishie usalama wa fedha na uwekezaji. Kwa kuwa sisi tumepata kibali ya idhini ya Mamlaka ya Masoko na Mitaji na Dhamana, tuliandika muhtasari wa kitabu ambao umetoa namna gani tutaongoza huo mfuko, na mamlaka ikapitisha, ikaangalia, ikapitisha, ikatoa kibali kwa mamlaka husika ambayo inajulikana mamlaka ya masoko na mitaji na dhamana CMSA, watakuwa ni waangalizi wa namna gani ku make sure kwamba hizi za wawekezaji za wananchi hazipotei. Kwa hiyo wala msiwe na shaka na kwamba hela yangu itaenda wapi. Hii ni mifuko salama, mifuko ambayo imeidhinishwa mamlaka na serikali na inaangaliwa kila siku kuhakikisha kwamba watu hawatapeliwi, watu hawadhulumiwi kwenye hizo fedha zao. Katika uwekezaji huu tutatumia njia mbalimbali za kuweza kuwafikia watu walio wengi ili waweze kuwekeza. Kwanza tutatumia matawi ya CRDB nchi nzima, popote pale matawi na mawakala wa CRDB watahusika kununua hivyo vipande. Lakini tutatumia USSD code ambayo utaweza kuingia kwenye mtandao wako wa simu, utaweza kubonyeza na utaweza kununua vipande vya Inuka. Lakini tumeandaa app maalum kwa njia ya simu, tutaitangaza rasmi next week ijayo. Tutatoa na kodi namna gani tutaweza kuingia kwenye hiyo simu, ili kila mwananchi Ukiwa nyumbani kwako pale na simu yako unaweza kubonyeza kuingia kwenye mfuko wa Inuka ukanunua vipande, ukajisajili, ukanunua vipande na ile ikatufikia na tukapokea, na uwekezaji wako ukafanyika kila siku bila kuwa na shaka yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, wana Yanga, wapenzi wa michezo wote, tuchangamkie fursa hii muhimu ambayo inalenga kutuwezesha sisi wote wana michezo, sisi wananchi wote tujumuike na uchumi huo wa pamoja. Njia pekee serikali inaweza kufanya ni kuhakikisha kila mmoja wetu anaingia kwenye uwekezaji huu ambao uko salama. Fedha hizi tunazoziwekeza huku zitasaidia katika nyanja mbalimbali. Moja ni kujenga katika miundombinu ya nchi, kushiriki katika miradi mikubwa ya mikakati ya serikali ili kuleta tija na kuleta manufaa kwa nchi yetu. Kwa hiyo kwa kuwekeza wewe kwenye mifuko hii utashiriki kwa njia mbali, kwa namna moja au nyingine kukuza uchumi wa nchi katika nyanja mbalimbali za kitaifa. Na hii ndio njia pekee duniani watu wanatumia. Tumie mifuko pamoja ili muweze kuwa na nguvu ya kuwekeza, ili muweze kuwa na nguvu ya kuingia sehemu kubwa zenye faida, lazima muwe kwa pamoja, si ndio? Wewe moja moja ni ngumu sana, lakini mkiunganisha wote nguvu kwa pamoja, maana mtakuwa na nguvu ya fedha kubwa, lakini mtaweza kufanya negotiation nzuri za riba nzuri, na zitaongeza kipato chenu, na kwa hivyo weza kusaidia nyinyi kushiriki kwenye njia nyingi nyingi za kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha, kuwaomba kwamba karibuni nyote mshiriki katika mfuko wetu wa uwekezaji wa Inuka Money Market Fund, mfukuzo ambao unaendeshwa na wataalamu wabobezi ambao kwenye soko kwa zaidi ya miaka 25. Kampuni ya Orbit Securities ni kampuni ya muda mrefu sokoni, imekuwa ikishiriki sana kwenye kutoa ushauri wa ndani na nje ya Tanzania. Sisi tuna washirika wetu nje ya Tanzania, Nairobi kule Kenya, Kampala, tuko Botswana, tuko South Africa, tuko na Uingereza, tuko na Marekani, ambao tunafanya nao kwenye hili zoezi. Kwa hiyo nichukue fursa hii sana kuwakaribisheni, karibuni, tujumuike pamoja, tucheze, tufurahie michezo, lakini tufurahie pamoja na kuwekeza katika kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Pamoja na michezo, pamoja na akiba yetu. Lakini ili tuweze kuwa na uwezo wa kulipa vizuri michango yetu, kuendesha vizuri matawi yetu, tuwe na akiba ambayo ni endelevu.
Yanga kutokana na transformation yake imetoa fursa mbalimbali kwa wadau kuja kuwekeza, kwa maana kama wanataka kuja kudhamini waje dhamini, lakini haiji tu hivi hivi, ni kutokana na jinsi klabu ilivyojipanga na inavyofanya vizuri. Kwa kila mwekezaji au kila mtu yoyote mfanyabiashara anayeona fursa ya kutumia Yanga kutokana na Yanga ni nani sasa hivi, unavyoongelea for the past 3 years, klabu ya Yanga ndio klabu ambayo imekuwa the most performing club katika ukanda wa East and Central Africa. Kwa maana yake ukianza kuangalia yale mafanikio ya Yanga ambayo imekuwa nayo kwa miaka mitatu mpaka sasa hivi mwendelezo wake mwaka wa 4, ni kwamba brand pekee ambayo unaweza kuaffiliate nayo kibiashara na biashara yako ikakulipa ni klabu ya Yanga. Kwa hiyo ushauri wangu kwa Songea United ni kuwashauri na wenyewe wawekeze, wafanye vizuri, wakisha perform watu wataona fursa, lakini huwezi kuona mtu anaenda kuwekeza katika timu ambayo labda inashuka daraja au iko mkiani, haitapata popularity.